Mheshimiwa Naibu Spika, ninakushukuru kwa kunipa nafasi nami niweze kuchangia katika bunge lako hili tukufu. Mheshimiwa Naibu Spika, kabla sijaenda mbali, ninapenda kumpongeza sana waziri mwenye dhamana Dr. Kalemani pamoja na dada yetu mpendwa dada Subira. Kazi zenu zinaonekana. Mimi nimekuwa nikitembea mikoa mbalimbali kuongea na vijana wa vyuo vikuu. Wengine wamediriki kuniambia kwamba wazee wao wamefika hata kusahau watoto wa majirani, lakini majina yenu, nyuso zenu wanazijua fika. Mmetembea Tanzania, mmezunguka mikoa yote, vijiji kwa vitongoji. Tunawapeni pongezi za dhati kwenye hili la kusimamia sekta ya nishati na madini, sekta ya nishati msiyumbe. Kwa kweli mko vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, mimi leo nitajikita mchango wangu kwenye taasisi moja tu ya TPDC. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja sambamba na pongezi zangu kwa wizara, kwa viongozi wa wizara, lakini pia ninapenda kwa namna pekee nimpongeze Injinia Msomba pamoja na timu yake, Bwana mwenyekiti wa bodi Bakukura, lakini pia wadada watatu ambao wameonekana kujituma sana katika taasisi ya TPDC, nanyi pia mpokee pongezi zangu za dhati. Ninamfahamu Venosa, lakini pia namfahamu Dora, ninamfahamu Maria. Kwa kweli sisi kama wanawake vijana tunawapongezeni sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, TPDC kwa miaka ya nyuma ulikuwa kuhitaji hapa bungeni, nafikiri hata kama michango ukiipata ni michango dhaifu, kwa sababu kila mtu alikuwa ametende ku withdraw, hakuna mtu mwenye hamu ya kutaka kuisikiliza TPDC ni nini. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kwa heshima na taadhima, napenda kuipongeza taasisi hii. Ilienda ikajitafakari, ikaja na turnaround strategy, na leo ninathubutu kutaja mafanikio makubwa yaliyopatikana kwenye taasisi hii ya TPDC. Mheshimiwa Naibu Spika, kupitia gesi ya Kinyerezi 1 na 2, TPDC imeweza kufanya mambo makubwa katika nchi hii. Umeme viwandani, kwa sasa Dangote analipa shilingi bilioni 5 za Kitanzania kila mwezi. Lakini sio hivyo, Goodwill Ceramic analipa 2.2 bilioni kwenye uchumi wa Tanzania kutokana na Kinyerezi 1 na 2. Mheshimiwa Naibu Spika, Coca-Cola juzi amepewa umeme wa gesi, analipa shilingi milioni 150 kwa mwezi. Mheshimiwa Naibu Spika, ninapoongea hapa Lodhia Steel lakini pia na NAF Industry leo hii wanaenda kulipa shilingi milioni 512 kwa mwezi kwa sababu ya gesi ya Kinyerezi 1 na 2. Mheshimiwa Naibu Spika, sambamba na haya, Mheshimiwa Naibu Spika, TANESCO kwa mara ya kwanza kabisa, na nitaomba ikikupendeza wenzetu hawa waweze kutafakari ni nini walichokiandika katika ukurasa wa ngapi, wa 6, kwa sababu wametuambia bado kwamba TANESCO inalipa capacity charge. Mheshimiwa Naibu Spika, huu ni uongo na ni upotoshaji mkubwa. Nitaomba niweke rekodi hizi vizuri katika bunge lako tukufu. Mheshimiwa Naibu Spika, ninapoongea hapa kwa mara ya kwanza tumeondokana na capacity charge za Greco, tumeondokana na capacity charges za Atmas, tumeondokana na capacity charges ambazo tulikuwa kwenye swaga la Richmond katika bunge lako hili tukufu. Mheshimiwa Naibu Spika, hizi ni pongezi za hali ya juu. Mheshimiwa Naibu Spika, sambamba na matokeo chanya haya, lakini leo hii kwa mara ya kwanza mwaka wa tatu leo TANESCO imeondokana na ruzuku ya bilioni 143 ilikuwa inalipa kwa mwaka. Haya ni mafanikio makubwa, hakuna kubeza katika hili. Sisi ni waumini wa maendeleo ya taifa hili, sisi ndio baba ilani wa taifa hili. Tupeni nafasi tufanye kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, ninaipongeza sana TPDC, ninaipongeza uongozi, ninampongeza waziri na naibu waziri, kazi inaonekana. Mheshimiwa Naibu Spika, leo TPDC ina rekodi faida ya shilingi bilioni 9.57 na mpango wa miaka ijayo tunaenda kurekodi bilioni 59, na huu ni mpango wa miaka mitatu ijayo. Ni nani wa kubeza katika hili? Uthibitisho ninao, nitaleta mkinitaka nilete katika bunge hili. Mheshimiwa Naibu Spika, TPDC kwa turnaround strategy imeenda kufanya mabadiliko makubwa sana kwenye sekta ya nishati ya gesi. Mheshimiwa Naibu Spika, mchango wangu nitapenda niongelee sheria ya mafuta na gesi ya mwaka 2015, sheria namba 21. Mheshimiwa Naibu Spika, katika sheria hii niseme tu kwamba nafikiri wizara ipate muda iweze kufanya rejea na kuondokana na yale masharti hasi ambayo yako katika ile sheria.
Mheshimiwa Naibu Spika, leo hii TPDC, sharti la kwanza katika ile sheria inataka TPDC ifanye kazi kwa kibiashara, ijiendeshe kibiashara, irekodi faida. Lakini sharti lililowekwa katika sheria ile wanasema kwamba rasilimali ya gesi na mafuta irudi serikalini. Leo TPDC akitaka kununua mitambo, aidha katika kufanya utafiti wa upstream au downstream, ama katika kununua mitambo ya kusafirisha gesi, itapasha kupita kwenye utaratibu wa kiserikali, kuandika minute sheets, kuandika folios, iende kwenye cabinet ministers ndio waweze kupata approval. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sharti la kisheria kwamba TPDC iweze kujiendesha kibiashara, nafikiri ni muhimu sana wizara ikaona umuhimu wa kuondokana na hizi red tapes, hazitatusaidia. Mheshimiwa Naibu Spika, sambamba na hili
Taarifa, Mheshimiwa.
Spika, sambamba na takwa hili la kisheria, Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye masharti ya sheria hii ya mwaka 2015 ya Petroleum Act inatuambia kwamba ni sharti kwamba taasisi hii iweze kuwa na mfuko wa rasilimali ya gesi na mafuta.
Mheshimiwa.
Ni sharti zuri sana, haina mjadala. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, katika masharti ya mfuko huu wa rasilimali ya gesi na mafuta, leo hii TPDC mwaka huu wa fedha peke yake imepeleka bilioni 66, lakini mfuko huu una jumla bilioni 102. Lakini toka TPDC imeanza kupeleka kule hakuna a single coin iliyoweza kutoka na kwenda kufanya reinvestment kwenye masuala ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, leo waziri amesimama pale anasema kwamba anaenda kwenye mpango wa nyumba 200, baada hapo nyumba 1000. Leo tulitakiwa tuungane nyumba 10,000, 20,000. Leo tulitakiwa tusikie maendeleo kuleta nishati ya gesi Dodoma, lakini tuko Dar es Salaam pale. Tunahitaji mfuko huu ufanye kazi, mfuko wa mawasiliano kwa wote, mfuko wa REA unafanya kazi. Tuondoe sharti la kisheria la 3% halitakusaidia Mheshimiwa Waziri. Tunaomba sharti la 3% kama kifungo chako iondoke kwenye ile sheria Mheshimiwa Waziri. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, sambamba na hili upo mkopo wa Exim Bank of China ambao ni shilingi 1.225 billion US dollars. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa moja ya jukumu la serikali katika kuandaa mazingira wezeshi ya investors ni pamoja na kuweka miundombinu. Leo hii serikali imeenda imekopa pesa China, inakuja na mwekea TPDC, inamchaji zile pesa. Mheshimiwa Naibu Spika, leo hii TPDC ameandikiwa rekodi ya bilioni 304, bilioni 340 kama rejesho lake, yani huyu amepewa hesabu kama ni mdaiwa wa mkopo huu. Mheshimiwa Naibu Spika, hili ni jukumu la serikali kuandaa miundombinu ili TPDC aweze hata kukopesheka. Akienda leo sokoni hawezi kukopesheka kwa sababu anaonekana ana taarifa chafu. Ninaomba Mheshimiwa Waziri uje utuambie ni kwa nini usione umuhimu wa kuondokana na mkopo huu kwa taasisi ya TPDC ili iweze kufanya kazi vizuri.